Na mtazamaji, japo mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu unastahili kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini, wanafunzi kutoka familia hizo sasa wanasema wamewekwa katika viwango ambavyo watalipa fedha ambazo hawawezi kumudu. Mfano ni David Baraka, mwanafunzi anayesema amewekwa kwenye kiwango ambacho atalipa shilingi 170,000 kila mwaka, fedha ambazo hawezi kumudu. Amezungumza na mwanahabari wetu Macharia Mbugua.
Tunakutana na Baraka akilisha kuku nyumbani kwao, ukulima ambao anasema umemsaidia kupitisha wakati akisubiri hatima yake ya kujiunga na chuo kikuu na kuendeleza ndoto yake katika wiki chache zijazo. Baraka ambaye ni miongoni mwa wanafunzi walioongoza katika mtihani wa KCSE kaunti ya Uasin Gishu mwaka jana, amewekwa katika kiwango cha 5 ambacho anatarajiwa kulipa shilingi 171,360 kwa mwaka ili kusomea kozi ya udaktari katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Pharmacy is a trimester, 3 semesters. With the new band, I'm supposed to be paying 57,170 shillings per semester, which I believe it's impossible with my parents' income.
Hiyo band kwa ukweli ni burden kwangu kulingana na income yangu na status yangu. Serikali wanaweza assess mimi income yangu ni kidogo sana na hiyo band.
Babake Gordon Okoth bado anasema ameshangazwa na mfumo huo mpya wa ada, na anapojaribu kulinganisha na nakala iliyochapishwa kutoka kwa mtandao wa X ambapo katibu Beatrice Muganda Inyangala aliainisha bendi za wanafunzi, kiwango hicho cha 5 kinahusisha wale wanaotoka katika familia zenye mapato ya zaidi ya shilingi 120,000 na ambao wamepangwa kupokea msaada mdogo sana kutoka kwa serikali.
Mimi ndio breadwinner, mke wangu ni housewife, hakuna biashara yote ambayo inategemea, ambapo hata kama wanaweza assess waone kama kuna pesa yote naingia kwangu, wako na namba yangu ya simu, wako na ID namba yangu.
I would like to urge the government is that they should review my appeal, which I believe I'm supposed to be in band 2.
Macharia Mbugua, NTV.